Na ningeomba niwapitisha wajumbe kidogo kwenye hii changamoto ambayo haiongelewaji, lakini sisi tunasema ni silent killer. Mheshimiwa Waziri, haya ni maeneo ya Tanzania kwenye maeneo yetu ya umwagiliaji. Ningeomba nichukue dakika chache kuongelea hili kwa sababu ni jambo ambalo linasahaulika sana, lakini linapunguza sana production. Hiyo ni skimu ya Sakalilo ambayo wanalima mpunga. Next. Tulifanya utafiti kidogo mwaka 2014. Tukapitia skimu 27 kwa maeneo ya Central Corridor na tukapitia pia skimu 18 kwa maeneo ya Southern. Sasa hizi skimu zote zilionyesha uwepo wa magadi chumvi. Mheshimiwa Waziri, hili ni tatizo kubwa, na bahati mbaya asilimia 5 mpaka 50 ya maeneo mengi yanashindwa kuzalisha kwa sababu ya tatizo hili na wakulima hawana msaada. Next. Tukiangalia hiyo figa inaonyesha maeneo ambayo yanazalisha mpunga kwa wingi, tukayafata na kuona ni kiasi gani yameathirika na magadi chumvi. Maeneo yote ambayo tulipitia yenye dots nyekundu yana tatizo hilo kwa viwango tofauti, lakini linaonyesha ni namna gani ambavyo tunapoteza uzalishaji kwa kiasi kikubwa. Nilichukua data za skimu eneo moja tu la Rukwa. Haya maeneo yote yenye rangi nyekundu huwezi kupata yield inayotegemewa. Hata utumie mbegu bora, hata utumie mbolea kiasi gani, ni changamoto kubwa sana. Na hili ni tatizo la magadi chumvi na linaongezeka kwa sababu maeneo mengi ni asili ya udongo na mvua zinapopungua hali inazidi kuwa mbaya. Hizo ni picha za Tanzania hii, skimu ya Bethania Mbeya. Napenda kusisitiza kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona nikipresent kupitia hizi picha wanafikiri tumezitoa kwenye mitandao, lakini ni za kwetu, na hiyo ni skimu ya Mama Puli iko Tabora. Next. Hili ni eneo ambalo linasikitisha mno katika skimu ya Mpeta. Limeachwa, ilikuwa ni eneo la uzalishaji na hakuna namna yoyote unaweza ukalitumia. Next. Hili ni eneo ambalo liko Rukwa kwenye skimu inaitwa Sakalilo, labda wenyeji wataniambia. Na bahati mbaya hapo kwenye kisiwa cha chumvi kuna mita 20 kwenda kwenye bwawa la maji. Ina maana maji yote mvua ikinyesha ile chumvi yote inaingia kwenye sosi ya maji. Hili ni eneo liko Shinyanga linaitwa Nsalala, ambayo wakulima walifika mahali wakaacha kulima mpunga wakaanza kuchimba magadi. Next. Hili ni eneo liko Ndungu, watu wa Ndungu watasema, lakini na lenyewe ilifika mahali tukafanya management practices kuwasaidia na hatimaye likaweza kuzalisha, lakini ni changamoto kubwa. Mheshimiwa Waziri, unapokuwa na maji yamekusanyika yenye chumvi kidogo sana ya kipimo cha EC 1.2 decimeter, kwa maana ya 750 milligram per liter, ambayo huwezi hata kufeel ladha yake ya chumvi. Hilo eneo likawa kama kwenye hekta moja lina urefu, lina maji yamezuiwa ya urefu wa futi 1, yanaweza akabeba chumvi yenye uzito wa tani 1 kama lile eneo asili yake ni udongo. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta katika kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji na umwagiliaji tunatengeneza salt pond kama hatutakuwa tunafuata mbinu bora za kutengeneza umwagiliaji. Nasema hivi kwa sababu skimu nyingi za umwagiliaji zina matatizo, hazina mifereji ya matupio. Maji yanaingia yanaenda shamba moja kwenda jingine, matokeo yake shamba la mwisho down the stream linakuwa lina chumvi kuliko maeneo yote. Kwa hiyo unajikuta yule mtu wa mwisho hawezi kuzalisha. Kwa hiyo mara nyingi, naomba rudi kidogo. Kinachotokea ni hiki. Pale ambapo tunaweka maji especially maeneo ya Shinyanga, tunazuia maji kwenye maboda, yale maji yana penetrate zaidi, yanaenda kuchukua chumvi katika eneo la chini na kuweza kuzipandisha juu. Kwa hiyo tunapokuwa hatuna mvua za kutosha, slide inafuata. Kama hatuna mvua za kutosha, ina maana chumvi sasa haitoki kwenye root zone, matokeo yake mimea inaathirika. Kwa maana hiyo, in a nutshell, nilikuwa najaribu kuonesha jinsi gani ambavyo changamoto zinatupunguzia upatikanaji wa chakula na namna gani tunaweza kutumia maeneo madogo katika kuzalisha chakula. Watu tunazaliana sana, chakula kinakuwa ni kidogo. Hii ni kwa takwimu ambazo ziko kwenye mitandao na mtandao. Kwa maana hiyo sasa, matumizi ya mbegu bora ambayo yatatusaidia tuweze kuzalisha kwa maeneo madogo ni muhimu mno. Lakini vile vile namna ya kutunza afya ya udongo, nashukuru limeelezwa vizuri na mkurugenzi wa SAGCOT, ni kitu muhimu vile vile. Kwa hiyo kwa sasa asilimia kubwa ya wakulima wanatumia mbegu za asili za kusaiko, za kuzungusha wenyewe, kitu ambacho Kinapunguza sana uzalishaji. Lakini matumizi ya mbegu bora of course yameongezeka, na ningependa tuone jinsi gani yameongezeka. Sisi kwa sasa tunazalisha tani 61,000. Mwaka 2019/20 tuko kwenye tani 61,000. Lakini ukiangalia mahitaji ni tani 300,000. Kwa hiyo safari ni ndefu, tunahitaji kuongeza uzalishaji, na sisi ASA sasa kwa nafasi yetu pamoja na private sector tuna mchango ambao tumeutoa katika kuongeza mahitaji ya mbegu bora.